Ni good news tena katika soka la Tanzania, milango inazidi kufunguka na idadi ya vijana wa Kitanzania wanaopata fursa za kwenda kucheza soka nje ya nchi zinazidi kufunguka. Leo ipokee good news kutoka katika familia ya Sefu Mpanda. Huyu ni baba mzazi wa mchezaji Baraka Sefu ambaye yuko Ajax akifanya majaribio akiwa na umri wa miaka 7. Lakini pia kaka zake Jabir mwenye umri wa miaka 14 na kaka yake Tariq mwenye umri wa miaka 12 nao wamepata fursa ya kujiunga na academy ya SPF ya Valencia nchini Hispania. Hivyo leo ndio ilikuwa safari ya kuelekea Hispania. Na tulipata nafasi ya kuzungumza baba yake, mama yake pamoja na wachezaji wenyewe wanajisikiaje kupata fursa ya kwenda kucheza soka Hispania.
Ya safari hao wanaelekea nchini Hispania kwenye akademi ya SPF Valencia. Ndio.
Labda pengine jitihada za kupata hiyo academy zilikuwaje? Kwa sababu tunafahamu vijana walikuwa wako pale nchini England na hivi sasa wanatoka England wanakwenda Hispania.
Jitihada kwa kweli ni ndefu sana na ni kubwa, lakini kama unavyojua mchakato huu haujaanza leo wala jana. Pengine ulianzia kutoka kule kule nchini Uingereza, kwa sababu huyu mtoto wangu Jabiri ambaye yeye alikuwa anasoma kule Uingereza, yeye alikuwa na rafiki yake ambaye yuko pale nchini Uingereza ambaye ni Mhispaniola. Nafikiri baba yake ana club pale, japo sitaki kutaja jina lake au club gani, lakini ndio ulikuwa mwanzo wa kuanza kujua nini ambacho cha kufanya, sababu yeye huyo rafiki yake ndio ambaye alimconnect kwa babake. Bahati nzuri babake alikuwa anamfuatilia huyu kupitia mitandao na huyo mtoto alikuwa ni rafiki yake sana. Kwa hiyo ndio ambaye yeye aliunganisha hiyo deal ya kwenda Hispania. Na pia baada ya hapo basi mchakato mwingine ukaanza na mpaka kufikia hapo tulipo. Lakini japo nimepata ushirikiano mwingine kutoka sehemu tofauti kwa watu wangu wa karibu, sababu na watu wangu pengine wapo nchini Hispania na sehemu kwingineko.
Labda pengine watoto wako sasa kwenda pale nchini Hispania, hii inafungua njia nyingine kwa vijana wako, licha ya kijana ambaye tunamuona katika mitandao ya kijamii Baraka pamoja na hawa kaka zake ambao walikuwa wanasoma pia nchini England. Wewe kama mzazi unajisikiaje vijana wako wanafanya vizuri na wanaonekana na klabu zinawahitaji?
Ya, kwa kweli ni jambo zuri na jambo la faraja kama mzazi kuona watoto wangu wanafanya vizuri, na hawa kama unavyoona walikuwa nchini Uingereza na sasa hivi wamepata nafasi nyingine ya kwenda Hispania. Hiyo kwao ni exposure nzuri na ni kitu muhimu kwa sababu wanakwenda kujifunza vitu vingine vikubwa zaidi. Kwa sababu utakumbuka Hispania ndio nchi bora kabisa kwenye masuala ya mpira. Kwa hiyo na mimi kiu yangu na kiu yao wenyewe ni kutaka kuwa professional player zaidi. Kwa hiyo kule nafasi pekee ya kwenda kupata challenge nyingine nzuri na exposure pia. Yeah.
Wewe kama mzazi unajisikiaje sasa mara baada ya vijana wako kuwa wanatoka nje?
Ni jambo la faraja sana kama mzazi na ndio kitu ambacho muhimu sana, kwa sababu kama nilishasema mara nyingi, unajua masuala ya soka au mpira hayana shortcut, ni lazima ufuate zile procedure zake, na procedure zake ni kama hizi kwamba lazima watoto waende nje wapate exposure, waende kwenye academy pengine ambazo ni nzuri. Huo ndio mwanzo wa kuweza kuzalisha pengine wachezaji wakubwa ambao baadaye wanaweza kaja kusaidia taifa. Kwa hiyo huu ni mwanzo mzuri na natamani kuona watoto wengi wa Kitanzania wapite katika njia hizi za kwenda nje na kwenye academy ambazo ni nzuri zaidi na ni bora zaidi. Yep.
Pengine una cha kuwashauri wazazi ambao wana vijana wenye vipaji lakini hawawasapoti?
Ya ushauri wangu kwa wazazi na kwa wadau, ya kwanza kabisa, mpira hauna shortcut. Ni lazima ufanye mazoezi sana na ni lazima upite katika njia ambazo ni sahihi, ambazo wenyewe dunia ndio imeweka hivyo. Kwa hiyo kwa wazazi, walezi pamoja na wadau wote mkiwemo nyinyi waandishi wa habari, lazima hili mlisimamie kwa nguvu zote. Watoto lazima wapite katika hizi academy. Nadhani wakifanya hivyo na wao wenyewe wakatia nidhamu zaidi katika haya masuala na wakasimamia vizuri, wanaweza wakafika mbali na pengine tukapata taifa ambalo Lina wachezaji bora kabisa duniani. Ya kwanza jambo la msingi sana na ambalo nataka niliweke wazi watu watambue, hauwezi kuingia kwenye academy hizi kama masuala ya shule hamna, kwa sababu hiyo academy ina shule na mambo ya sports. Kwa hiyo shule na sports vyote vinaenda kwa pamoja. Hata walivyokuwa kule nchini Uingereza ilikuwa ni vivyo hivyo, kuna shule na mambo ya sports, na hivi hivyo wanavyokwenda Hispania wanakwenda kwenye mambo ya academy ya sports pamoja na shule. Kwa hiyo shule ni muhimu na hakuna, kwanza huwezi kupata visa kama hakuna masuala ya shule. Hiyo yenyewe hauwezi kupata visa.
Kwa majina naitwa Mwanaidi Haji Tawa.
Ni mzazi wa
Ni mzazi wa Baraka Seif, Jabiri Seif na Tariq Seif. Yeah.
vijana wako wanazungumzwa sana na wanaonekana kwamba wana vipaji. Wewe kama mama uliviona vipaji vya watoto wako kabla?
Yeah, tuliviona mapema tu. Tuliviona mapema, ndio maana tukaamua kuwasapoti na kuwatafutia sehemu ambazo ziko sahihi kwa ajili yao kuendeleza kipaji chao.
Na unajisikiaje kwamba watoto wako wanapata nafasi ya kwenda kufanya majaribio nje, wengine wanakwenda kama hivyo katika academy, walienda England na hivi sasa wanakwenda Hispania. Wewe kama mama una nini ambacho unajivunia na unachokiona?
Kwa kweli nafarijika sana na nafurahi mno. Na pia nawashukuru Watanzania kwa sapoti zao ambao wanaonyesha kwa watoto wetu, na imani baadaye watakuja kuitetea nchi yao.
Labda pengine nini ambacho unakitegemea kutoka kwa watoto wako kama mzazi?
Nategemea makubwa kwa sababu wameshaonyesha muonekano mzuri, na nashukuru kwamba ambao watu wanaojua mambo ya mipira wanaona kwamba wanaweza na wana kipaji. Yeah.
Mimi nataka nifahamu kutoka kwako, nani wa kwanza ambaye aliamini kwenye vipaji vya watoto wenu? Ni wewe mama ama ilikuwa ni baba?
Kwa kweli ni baba. Mi kidogo nilikuwa mzito, nilikuwa naangalia sana masuala ya shule, lakini nashukuru watoto kwamba darasani wanafanya vizuri na kwenye mpira wanafanya vizuri. Kwa hiyo nikaona haina haja ya kuwazuia, niwaache watimize ndoto zao.
Safe.
Tariq Seif.
Yeah.
Una umri wa miaka mingapi?
Na umri wa miaka 12.
Miaka 12.
Yeah.
Unajisikiaje sasa mara baada ya safari hii kuwa
Najisikia vizuri kwenda nje ya nchi, naenda kuexplore vitu vikubwa, naenda kutafuta maisha mapya, nije kuwasaidia wazazi wangu, na nilimwahidi mwanzoni baba sitomwangusha, nitafanya kazi yangu kwa bidii mpaka mwishoni.
si mara ya kwanza unakwenda nje? Mara ya kwanza ulikuwa England na hivi sasa Hispania. Labda kitu gani ambacho unatarajia utakikuta kule Hispania?
Nitarejea nitakuta challenge kubwa kama sio ya huko, I'll get to meet new people, I'll get to meet new challenges, and I'll get to have a good fun there, explore better and just be friends with others. Yeah.
Labda wewe sasa una nini cha kuwaahidi wazazi wako ili Watanzania wajue kwamba Tariq anasafiri anakwenda Hispania, lakini kuna kitu ambacho amewaahidi Watanzania pamoja na wazazi wake.
Niahidi wazazi wangu na Tanzania kwamba sitawaangusha. Mimi na kaka yangu tutaifanya nchi yetu iwe taifa kubwa na nchi yetu itasambaa Europe nzima ili wajue kwamba sisi Watanzania tunaweza kucheza mpira.
Unaamini kipaji chako?
Yeah. Nakiamini kwamba kitafika sehemu kubwa na labda nitakuwa one of the best players in the world nikiwa mkubwa.
Okay. Role model wako ni nani?
Iniesta. Andres Iniesta is my role model.
Jabir Seif Mpanda.
Labda pengine unajisikiaje mzazi wako anasupport kile ambacho wewe unakipenda na unaamini kwamba kitakuletea manufaa katika maisha yako?
Najisikia vizuri, wazazi wangu wanajitolea, wanapambana, wanatusaidia jitihada zao zote, na sisi pia tunaomba Mungu atusaidie tufanikiwe, ndio. Ama ni kunani kuendelea kupambana tu, kuendelea kusikiliza maelekezo yao ya wakubwa na walimu na kufuata misingi bora, ndio.
Pengine changamoto ambazo ulikutana nazo kule England, umejipanga vipi kukabiliana na changamoto nyingine ambayo unaenda kukutana nayo Hispania?
Tume jiandaa vizuri, hamna shida yoyote.
Nani?
Ronaldo, Cristiano, ndio.
Ronaldo. Wewe unacheza mshambuliaji au winga au
Anzia winga na ushambuliaji.
nani?
Ndio.